Wamezungumzia vibaya sana hii misaada ambayo inatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wengine wanahisi misaada hii inatoka lakini inarudi kwa wahusika. Wewe uko ndani ya Mama Ongea na Mwanao. Una lipi la kuzungumza kwamba hii misaada ni kweli inarudi ama misaada ikitoka ndio imetoka?
Fikra tu hizo za watu, lakini hamna kitu kama cha. Unajua mtu aliopewa kapewa, unampaje mtoto mlemavu kitu afu kesho kachukua au kakirudisha? Na mtu unajua ana uhitaji, ni dhambi.
Ni dhambi kwa Mungu.
Na ukiangalia kwamba kila mtu amechangia. Umeona hapa umoja wa vijana UVCCM na katibu yuko hapa Jokate Mwegelo, umeweza kutoa viti vitano, vichea tano, lakini umeona jinsi gani Mheshimiwa DC wa Ubungo, naona Zomboka yuko hapa ametoa, jinsi gani watu wanaguswa.
Tunaomba utulivu kidogo, tangazo muhimu zaidi. Tunaomba utulivu kidogo,
Kwa ni jambo kubwa, sio dogo. Hilo ni fikra za watu, na watu kwenye kuzungumza huwezi kumzuia mtu kwamba asizungumze, ndio automatically wengine za watu wanajaliwa kuzungumza.
tunaomba utulivu, usikivu kidogo.
Amemwita kabisa mchungaji Diamond.
Mama ongea na mwanao,
Wengine wakawa wanasema kwa nini kafanya hichi kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani?
ETV
Wewe una lipi la kuzungumza?
na kurugenzi mbalimbali za makampuni na taasisi mbalimbali, wageni mbalimbali wameweza kufika mahali hapa, wa serikali, wa chama, lakini pia wa makampuni na taasisi binafsi,
Cha kwanza watu wajue wewe ni mfanyabiashara, cha pili wajue wewe ni msanii icon ya Tanzania. Ukishakuwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukishakuwa wewe ni msanii mkubwa ambaye unatazamwa kwenye jicho la kipekee. Sawa, kila mtu ana imani. Imani sio neno langu utakalolitoa, imani ni moyo.
ikiwemo Konde Gang chini ya mkurugenzi Daktari
Unaweza ukawa unakwenda msikitini na ukawa mnafiki.
Kweli.
Unaweza ukawa unafunga na ukawa unafunga majini unailizi kwenye suruali yako.
Sebastian Jende Mkujengwa. Sheikh Rashid Hamisi, kwa hali hii nilitamani tufanye dua ya shukrani kuombea ndugu zetu, lakini utulivu ni mdogo.
Kwa hiyo imani ni vile ambavyo wewe utaheshimu pale walichoenda kusherekea ni Mungu. Unaona vizuri, na sisi tunaamini wote tunahubiri Mungu mmoja.
Utulivu ni mdogo,
Mmoja.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona alikuwa yuko sawa, kwa sababu yeye ameenda kuzungumza kitu ambacho angezungumza nini?
tungefanya dua ya kuainisha jambo hili, lakini pia kuwaombea radhi wenzetu waliojitoa na kubuni jambo hili.
Angeenda kutoa nini pale? Zaidi angesema neno lingine au angesema pale haina maina ndio tungejua.
Basi sijui utatumia mbinu gani ya kuwatuliza kidogo tuweze kupata dua kutoka kwako Sheikh Rashid Hamisi ya kutawanyika kwa amani mahali hapa tulipo.
Lakini amezungumza kitu ambacho kipo kinahusiana na maudhui ya tukio ambalo linafanyika.
Niombe utulivu tupate dua.
Na mimi naamini hata mtu alomwandikia alijua kwa sababu huyu akienda, mimi siamini kama ile neno la kwake.
Naomba ukimya kidogo tupate dua kutoka kwa Sheikh Rashid Hamisi.
Na sijui kama mimi Nasibu namkatalia Diamond hawezi kuja kubibilia, lakini aliandikiwa lile akaenda kusema pale kwa maana kabisa amenoti pale.
Maandishi yalikuwepo kwenye karatasi.
Kwa hiyo jambo zuri, mimi nasema hiyo ni imani tu. Waache tusihukumiane, mwenye hukumu na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu.
Sawa sawa. Mimi pia nataka tuzungumzie nikikutoa huku ndani. Tumeona kuna baadhi ya watu wanapata nafasi ya kwenda kuhiji. Wanaenda wanahiji, wakirudi wanakuwa hawabadiliki.
Wako vile vema wanakuwa mazupukuku.
Vile vile. Na tulizungumzie hili la kwako wewe labda. Baada ya kumuona ndugu yetu ameenda kuhiji.
Nani Mwijaku?
Tumemwona Mwijaku ameenda amehiji na yeye. Una lipi la kulizungumza?
Kaenda umla.
Kaenda umra.
Jambo zuri umla ukiwa na riski ala amekujalia, sio utapeli, riziki yako iwe, riziki yako isiwe ya kudhulumu watu, sio ya mang'au mang'au. Unaruhusiwa kwenda, ni jambo zuri. Mimi nampongeza kama amemtafutia riziki yake kwa ajili ya kwenda umla, jambo zuri. Unajua mwezi huu mtukufu hatutaki kusema na kinafiki. Kuna ile miezi yetu ya mchana, je, nataka jambo la uongo unasema hapo kweli, la ukweli unasema uongo.
Ni kweli. Uongo.
Lakini mwezi huu mtukufu hata jambo la ukweli inabidi tukubali.
Kabisa.
Jambo zuri, tunampongeza tu, unaona vizuri.
Kabisa.
Tunampongeza la kheri, inshallah mjalie tumuone na wakati mwingine. Akirudi sasa yale mengine ya kulosoka losoka kapewa uganga vile usembe kutoka Kolelo, hayaache na yapunguze.
Ya kufanyaje?
Ya kulosoka kama mtu apewa uganga wa tekelo.
Lakini kwa jinsi unavyomtazama Mwijaku unahisi anaweza akabadilika akawa mtu wa aina nyingine?
Sasa kule kule umle umemuona pale kashaanza, pale pale kwenye Alkaaba kaanza. Sasa ndio mtu atabadilika huyo.
Na
Vitu vile vitakuwa viwe sihili. Unafanya na moyo wako. Sasa yeye mpaka tunaona anashuka anapanda anashuka. Hii ndio shida passport kupata ukubwani. Asanteni sana.
Shida ya pasipoti kupata?
Asanteni sana.